Ni jana tu ambapo Wakenya katika eneo la Namanga kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania waliandamana na shughuli za kuvuka zikasitishwa kwenye mpaka huo. Jambo ambalo waziri wa afya Mutahi Kagwe anasema limetokana na ukiukaji wa sheria za kupimwa ugonjwa wa COVID-19 miongoni mwa madereva wa malori ya mizigo.
Lakini wale wanafikiri ni wajeuri sana, wanapatiana gari zao, wanaingia port na dereva moja ambaye ana certificate. Anaingia ndani ya port, anatoa mzigo, akitoa mzigo kufika hapo nje, anapatia driver mwingine ambaye hajafanywa test.
Kwa mujibu wa wale wanaofanya kazi kwenye mipaka, ni hali ambayo imewapa wengine nafasi ya kupata pesa kwa kuwapa madereva vyeti visivyofaa na hivyo basi kuleta utata kati ya mataifa mawili.
Hiyo certificate lazima iwe ni certificate ya maana. Lazima it must be an authentic certificate. Huwezi kuingia kiosk ama clinic unapatiwa karatasi ambayo inasema uko COVID free na anafanya ka stamp. Anafanya ka stamp Dogomano clinic kap analeta kaboda. Hiyo jameni, hiyo haiwezekani. Ni lazima tusikizane.
Ukiukaji wa sheria za kupambana na ugonjwa huo sio kwenye mipaka ya Kenya pekee. Baadhi ya Wakenya, kwa mujibu wa Wizara ya Afya, wanazidi kuhatarisha maisha ya Wakenya wenzao kutokana na tabia na mienendo yao.
Or people who are positive and running away. We had 6 of them do that in Turkana yesterday. Persons who are in a facility. Fortunately, we have been able to track them down. But you can see the irresponsibility.
Wizara ya Afya sasa huenda ikalazimika kuweka mikakati kadhaa kutatua swala hilo.
When we get to the point where we know that some people are running away and they are out there, there is nothing to stop the Ministry of Health from publishing photographs in the newspaper and telling them these persons have run away from a quarantine facility, and if you see them, please call the police or call us.
Tangu shughuli ya kupimwa kwa Wakenya katika maeneo kadhaa kuanza hapa jijini Nairobi, kuna wale ambao wamepeana taarifa za kupotosha kuwahusu, ikiwemo nambari za simu za uongo au kutoeleza makao yao halisi. Hiyo sasa serikali inaegemea upande wa kuwaruhusu walio wagonjwa kusalia nyumbani. Swali linaloibuka ni iwapo hilo litaafikiwa. Je, mienendo ya Wakenya itabadilika? Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.